Natambua mnajua namna ya kuzitumia hizi dawa, sio kwamba ni jambo geni, mnafahamu kabisa kwamba zina umuhimu, zinapunguza maumivu, zinafanya mgonjwa asisikie maumivu. Lakini pia dawa hizi zina utaratibu wake wa namna ya kuzidhibiti, kwa sababu zisipodhibitiwa zikatoka nje, matumizi yake yanakuwa ndivyo sivyo, yana madhara makubwa kwa jamii. Tena madhara yake yanaanzia kwa watumishi wenyewe na baadaye zikipenya kwa jamii zinaweza kuharibu jamii, hasa kizazi chetu hiki, pale ambapo zinakuwa zimetumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo natoa rai kwenu watumishi mnaosimamia dawa hizi, kwanza nyie wenyewe binafsi kuepuka vishawishi vinaweza kusababisha zikachepuka kutoka kwenye malengo kusudia, lakini pia na kuepuka kuzitumia nyie wenyewe pia.
Mafunzo haya yanajumuisha maeneo ya namna vituo hivi vinavyoweza kununua hizi dawa, kutunza na kutumia. Dawa hizi zinaleta madhara, inaleta utegemezi na watu wanavitumia sivyo ndivyo. Kwa hivyo mafunzo haya maana yake tunapitishana katika mwongozo wa TMDA unaoshughulikia udhibiti wa dawa hizi. Na kwa hivyo maana yake tutajua matakwa na lengo tu la msingi ambalo ni kuhakikisha dawa hizi hazitumiki ndivyo sivyo, lakini pia zinamfikia mlengwa na hasa wale wenzetu wanaopata operation pamoja na tiba shufaa, palliative care. Na kwa umuhimu huo sasa, maana yake tutahakikisha kwamba pamoja na mamlaka zingine zinazoshughulikia dawa hizi, maana yake matumizi yake yatakuwa ni sahihi na kwa watu sahihi.